Kununua mafuta kwa bei inayotumika sasa. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine zisizo za kifedha zinazochukuliwa na serikali ni pamoja na hizi zifuatazo. Kwanza, tumezingatia maoni na ushauri na mapendekezo ya waheshimiwa wabunge ya kuruhusu watu wenye uwezo wa kuleta mafuta kwa bei nafuu kufanya hivyo.
Mheshimiwa Waziri, kengele ya pili imeshagonga. Kwa hivyo ili uweze kumalizia haya maelezo yako na kuongeza dakika 7 kumalizia.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Wizara imekamilisha taratibu kwa ajili ya jambo hilo na mipango hii ikileta matokeo yanayotarajiwa, bei za mafuta zinaweza kuanza kupungua zaidi kuanzia mwezi Agosti 2022. Pia serikali tayari imekamilisha utaratibu wa kuanzisha mfuko wa kuhimili bei za mafuta, yani Fuel Prices Stabilization Fund. Tatu, tumekamilisha utaratibu wa kuanzisha hifadhi ya mafuta ya kimkakati, yani National Strategic Petroleum Reserve, na marekebisho ya kanuni kwa ajili hiyo yamekwisha fanyika. Jambo hili litatuwezesha kupata unafuu wa bei za mafuta siku zijazo katika vipindi kama hivi. Lakini pia tumekamilisha utaratibu wa kuwa na kituo cha mafuta Petroleum Hub, na ndani ya mwezi huu serikali itakamilisha makubaliano ya kujenga maghala makubwa ya kuhifadhi mafuta kwa ajili ya kuuzwa nje ya nchi kulingana na uhitaji. Mheshimiwa Spika, tano, tayari tumeshaanzisha upokeaji wa mafuta katika ghala moja, single receiving terminal, kupitia maghala ya TIPA ili kupunguza na kuondoa gharama za meli kusubiri na kuchukua muda mrefu, hivyo kuongeza bei za mafuta. Hatua hii inaendana na kuyafanya maghala haya kuwa custom bonded warehouses ili kushamirisha biashara ya mafuta yanayokuja nchini na yanaenda kwenye nchi nyingine. Pia tunaiongezea uwezo TPDC ili iweze kufanya biashara ya mafuta, ambapo mara ya mwisho ilifanya shughuli hiyo miaka 20 iliyopita. Na mwisho, tunaimarisha utendaji na weledi wa taasisi za serikali zinazoshughulika na biashara ya mafuta ikiwemo EWURA na wakala wa uagizaji wa pamoja wa mafuta. Mheshimiwa Spika, hatua hizi zitafafanuliwa kwa kirefu na waheshimiwa wabunge watapata fursa ya kutoa maoni na ushauri wao katika hotuba ya bajeti ya Wizara ya Nishati wiki 3 zijazo. Mheshimiwa Spika, bunge lako litakuwa limebaini changamoto ya foleni na vurugu katika vituo vya mafuta katika nchi nyingine kutokana na uhaba wa mafuta, pamoja na changamoto ya bei, jambo ambalo sio letu peke yetu. Usimamizi wa sekta ya mafuta hapa nchini, hasa katika kipindi hiki kigumu, umekuwa wa utulivu na wa umakini. Hii sio kwa sababu ya ajali, bali ni kwa jitihada za makusudi za serikali kwa ushirikiano wa sekta binafsi. Bei za mafuta kupanda ni janga, lakini hatari kubwa zaidi hata kwa usalama wa nchi ni pale mafuta yanapokosekana. Sisi kama nchi hatujafikia huko kwa sababu ya jitihada za serikali. Leo tunavyozungumza, tunayo pamoja na sheria yetu kututaka tuwe na mafuta ya siku 15 za ziada, ndio kanuni. Lakini leo tunavyozungumza tunayo diesel ya kutosheleza, tunayo petroli ya kutosheleza siku 34, tunayo diesel ya kutosheleza siku 27, mafuta taa siku 81 na mafuta ya ndege siku 26. Zipo nchi ambazo zina diesel ya siku 4, ya siku 6, ya siku 7. Sisi tunayo ya siku 26. Hii sio ajali, ni usimamizi makini wa sekta. Mheshimiwa Spika, serikali inawapongeza wadau wa mafuta nchini hasa kupitia vyama vyao vya TAOMAC na TAPSOA kwa uelewa na ushirikiano wao na uvumilivu katika kipindi hiki. Pia naipongeza na kuishukuru sana Kamati ya Bunge ya Nishati na Madini kwa ushauri mzuri ambao imekuwa inautoa kwa wizara katika usimamizi wa sekta. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana wewe binafsi kwanza kwa mashauriano na uongozi wako kwenye jambo hili la usimamizi wa sekta, lakini pia kwa wewe kutoa fursa kwa bunge kuchukua nafasi yake katika kusimamia na kuishauri serikali kwa jambo hili muhimu. Kipekee nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake na ujasiri wake wa kuchukua hatua ambazo tumezieleza hapo awali. Ni dhahiri kabisa kwamba yeye binafsi, Serikali yake na chama anachokiongoza wanaojali wananchi na wanatoa majawabu kwa mahitaji yao. Binafsi namshukuru kwa kunipa miongozo na kunitia moyo na kunihimiza uvumilivu. Namwahidi Mheshimiwa Rais na kuahidi Watanzania kwamba tutaendelea kusimamia sekta hii kwa uweledi na uadilifu mkubwa. Namshukuru Mheshimiwa Makamu Rais kwa kunipa maelekezo mbalimbali na kwa wakati wote kuulizia mwenendo wa bei za mafuta na hatua tunazochukua. Namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa usimamizi na maelekezo yake. Namshukuru Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa ushiriki wake kwenye swala hili. Namshukuru sana ndugu yangu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa ushirikiano wake wa karibu wakati wote kwenye kushughulikia jambo hili. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nawashukuru sana na kuwapongeza waheshimiwa wabunge kwa kusimama kidete kuwatetea wananchi wanaowakilisha na kwa dhamira yao ya dhati kuona kwamba sekta hii inasimamiwa kwa vizuri, inaendeshwa vizuri na nafuu ya bei inapatikana kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.